Watakuja tu kibabe.
Watakuja kibabe.
Yaani inabidi tu tuwapandishe kibabe sasa. Haleluya. Si tunaye Mungu? Si yupo? Sasa shida iko wapi? Hii. Najisikia raha sana ninapomwona Mungu anafanya kwetu. Najisikia raha sana ninapoiona tabasamu yako. Haleluya. Yaani nataka nikwambie watakuja tu. Alipoolewa huyo mwanamume aliondoka na vinyago vya babu yake kuja kwenye ndoa hiyo. Vinyago. Watoto wa Labani wawili, mmoja wao aliondoka na vinyago vya baba yake. Vinyago. Vinyago. Na Mungu anasema nitawamiminia maji safi ili muwe safi. Nitawatakaseni ili mjitenge na vinyago vyenu. Vinyago. Watu wengi wameteswa na vinyago. Vinyago vimewatesa watu wengi sana. Kaburi linalokusumbua ni aina ya kinyago. Tunakwenda kuabudu. Abudu kama vile hutaabudu tena. Abudu kama vile hautaabudu tena. Katikati ya kuabudu, naona liko jambo jipya Mungu anafanya kwako. Madam tu.
Fungue likatutenge na vinyago. Unajua vinyago vya Kisafa? Unajua vinyago vya Kinyamwanga? Lakini Bwana unavijua na vinyago vya dini tunavyotembea navyo. Baba, tusaidie. Amen. Raheli akaviiba vinyago vya baba yake Labani. Lakini Raheli akaviiba vinyago vya baba yake. Vinyago. Vinyago vimewatesa Wakristo wengi. Vinyago ni aina fulani ya miungu ya mashetani. Ni miungu wa mashetani, vinyago. Kwa Biblia inaposema Raheli akaviiba vinyago vya baba yake, maana yake Raheli aliondoka na miungu ya baba yake kwenda kwa bwana yake Yakobo. Unaweza ukawa umeolewa na mwanamume ambaye ana vinyago vya baba yake, hakuviiba isipokuwa amepewa avifanyie kazi. Vinyago. Wakati Yakobo anatamani kurudi kwa baba yake Isaka Kanaani, alikuwa hayupo Kanaani, yupo kwa mjomba wake Labani. Raheli aliiba vinyago vya baba yake, na baba yake alipogundua kwamba vinyago vyake havipo, alikusanya kundi kubwa la watu wa nyumbani kwake, wakamfuata Yakobo anakoelekea. Wakamkuta Yakobo amepiga hema kwenye mlima fulani, wakamzunguka Yakobo. Yakobo hakujua kwamba ana mke aliyechukua vinyago vya baba yake. Neno Yakobo akawachukua wakeze, maana yake alikuwa na mke zaidi ya mmoja. Ehe, alafu
Alafu niwashe, niweke mafuta niwashe mpaka itakapozimika.
ndio sawa.
Kwa hiyo ilikaa kama siku 3 ndio ikaja ikazimika. Baada ya hapo mambo yakawa yanaenda vibaya.
Huyu kaingia jana usiku kwa baba, nilienda kwa mtu akaniambia akachukue taa, kama nikanunua jaza mafuta, basi akaniambia iache washa, akawasha, iache mpaka itakapozimika. Manake ndio maisha yake akayazima pale. Sitaki kufika ile, maana ndio maisha. Na Biblia inasema wapo wapumbavu, wapo na waelevu, wanawali walikuwa wanataa ndani zilikuwa na mafuta. Sasa nakwambia ijaze mafuta yatumike mpaka yaishe. Na kumaliza ili Nyota yako ni lazima umkute mtumishi mwenye maarifa. Maana yake ile taa inawaka mpaka inaisha na wewe unakuwa huna kitu. Yaani kizima tu. Mtoto gani yule pale? Nyuma yake pale. Si yule pale. Yuko wapi mama? Angalia huko. Sasa hapo uwe makini sasa. Angalia hapo. Uwe makini, uwe makini. Sikize dakika moja.
Mimi usiku wa leo nimeota ndoto, yaani niko kijijini nilikozaliwa, Nikutie, yaani niko mbele ya MTC, chuo cha ufundi pale chuo pale maeneo katikati.
Ni wapi?
Sasa kabla hatujatoka kule tulikuwa tunaishi. Sasa nimeota sehemu ile, kuna sehemu tulikuwa tumetenga makaburi ya ukoo, iko karibu na bibi. Sasa sehemu ile nimeota kuna bomba lipo pale, sehemu ile ya makaburi, yaani mpakani, haya makaburi ili shamba.
Sehemu ile ya makaburi kuna
Sasa hapa katikati sasa pana bomba sasa la maji.
la maji.
Mimi nikaenda kuitoboa ile bomba ili nimwagilizie bustani,
Wewe ukaenda kutoboa lile bomba la maji ili umwagilie bustani, na lile bomba la maji liko karibu na makaburi.
bomba la maji bustani makaburi. Baadaye mimi nikatoka kurudi, nikakuta maji yametapakaa. Sasa karibu yanaenda kufukua yale makaburi,
Tuko kwenye maombi ya nini jamani? Ya kufumua nini? Ukayaona sasa maji yametapa. Yaani hili ni bomba, haya ni makaburi. Akapata wazo kwamba ngoja nitoboe, ngoja nitoboe bomba, likatoboka kweli.
likatoboka kweli.
Likatoboka. Maji yakawa mengi.
Yakawa mengi sana, yakawa yanatapakaa sasa, yanaenda kwenye makaburi kule kwenda kufukua. Sasa mimi nashtuka, sasa mbona maji yametapakaa? Basi hii familia itanichukia, kwa nini maji yanaenda kufukua makaburi? Sasa ngoja nikafunge. Ile nataka kusogea kwenda kufunga, nikakuta ni shimo kubwa limechimbika sana. Basi nikashindwa. Kuna mtoto alitaka kwenda kumkia, basi nikamtoa yule mtoto, nikawa nashtuka.
Anasema nimekuja kuanza kupata tafasiri nilivyokaa hapo kwamba hivi si tuko kwenye maombi ya kufungua makaburi. Sasa yale maji na mimi, kwa nini nilikuwa nawaza makaburi yakifumuka ndugu watanichukia? Maanake kwenye hayo makaburi kuna vitu vimewekwa vinavyoweza kufanya mambo yasiende. Nakwambia tuko kwenye maombi, nikakutahadharisha hata kwenye ndoto. Yeye makaburi haya, bomba hii, akapata wazo atoboe maji yale afanyie shughuli za kimaendeleo. Yale maji yakatapakaa kwenda kutaka kufumua makaburi. Akasema ngoja niende nikafunge makaburi yasije yakafumuliwa, ndugu zangu watanielewa vibaya. Sasa unajua huo ni mtoto kidogo kidogo. Chukua, chukua. Nenda pale madhabahuni, shika, njoo. Njoo madhabahuni. Nikuongezee nguvu kidogo. Fanya. Fanya. Hayo makaburi acha afumuke tu, sema amen. Wacha yafumuke tu, haleluya. Watu wengi tuliambiwa mchanga kwa mchanga, mchanga kwa mchanga zaidi. Wandugu wote jamani, turushe mchanga wa mwisho. Kuna wengine mnavielele kweli. Si watu mimi nataka shangaa jamani. Yaani msiba haukuhusu. Yaani kule ulikoolewa shemeji yake yule alikoolewa. Yaani kule ulikoolewa wewe, shemeji yake kule alikoolewa, binamu yake sasa kimbelembele ndugu. Jamani. Jamani. Hebu angalia una kamba ngapi ambazo umefungwa wewe msibani? Walikufunga kamba maadui zako. Maadui zako walikuja. Wewe mama kabila gani? Nyakyusa. Sasa ile mnapomwona mtu aje vitenge afa analia. Tata.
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 Silile, silile, ndakusilile, ndakusilile, silile, silile.
Baga.
Zako na nakuja sawa, yani nilikuwa nakutafutia kona ya kukufunga, mpuuzi mkubwa wewe. Yaani hapa nilikuwa nakutafutia kona ya kukufunga. Mama unakuja unalia mpaka unazimia. Hapo ndio ulitolea. Alipata wapi bibi? Kwenye msiba wa mjomba wake. Alikujaga na yule alijaga akamfunga kanga. Kumbe ni nyoka. Huna macho ya kiroho wewe, hana mchungaji, baba yako hana, una vinyago. Daga usiile. Walikufunga ngapi? Mwambie zako, walikufunga ngapi? Eh? Si kweli, kweli. Kweli. Kuna watu hapa mnapenda vitu. Umusiba ule abachinjile ng'ombe. Kitu wachinjile. Twalile, sisi tuliposema kwenye Yesu, tumekula. Ng'ombe mbili zimeanguka. Biblia inazungumzia habari ya vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, usivile. Mimi nione hivi. Nione hivi. Hii somo nilofundisha labda wewe hujawahi kuipata. Mimi nione hivi. Naweza nikaja kwenye msiba wa ndugu yako nikawa mimi nazika na maiti msioni. Kwanza, mimi mboga yoyote inayochinjwa inayopikwa baada ya siku 3 msibani huwa nakulaga mboga majani. Eh? Kuna watu hapa waendagi msibani, lakini siku ya tatu kwenye mchinjwa wapo. Tusale. Tusale. Sale. Sale mwana sale. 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 Eh? Sale. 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 Sio sale kumwanya, sale. Sale. Tukale. Kuna vifungo. Siku moja nilikuwa na maombi ya siku 3. Zamani sana. Yalikuwa ni kufunga masaa 12. Siku tukiwa kwenye maombi, mwambie tu Roho Mtakatifu nakamata vifo. Kwa sababu ukiona tu maiti tumefungua. Ndio kawaida. Ndio kawaida. Vinyago vingi unavyo. Wakati wanagawa vitu vya mirathi, wewe walikupaga pensi ya baba yako mzazi. Yaani kuna watu ambao wanachekesha. Kuna sidiria ya mama yako ulikuwa unaipenda kweli, ukaing'ang'ania mpaka mkataka kung'atana meno eti. Bibi mwenyewe kafa na kansa ya titi. Kansa yenyewe ilikuwa kansa, ilikuwa ni deni. Kawala watoto wenzie, kagoma kutoa alikuwa wamekula titi. Na wewe umeng'ang'ania. Nilikuwa napenda ile bibi, nilimnunulia mwenyewe. Mnang'ang'ania yebo yebo ya babu. Jamani, mko watu hapa, nisikilize vizuri. Hii ni wiki ya kufumua makaburi na ya kujitenga na vinyago. Nisikilize vizuri, ninayofundisha mimi yamo kwa Biblia. Mko watu hapa, inawezekana baba yako alipokufa wamekuteua kuwa wewe mrithi wa mirathi pale nyumbani. Usije ukalisi na vingine ambavyo viko hewani. Maana unapoambiwa huu mji utalisi, mama shuka nenda kaka. Nani kwambia ujifungue? Mama na makwazo huyu. Haya, chukua chumvi. Chukua na sabuni moja. Haya, chukua na maji. Usigeuke nyuma. Haleluya. Wewe ni mlisi, wewe ni mlisi, tumekuteua kuwa mlisi This baba alipofariki mimi, mzee wangu mzee Stefano, kubwa sana hili. Haleluya. Inawezekana ni vinyago vya dini vinakutesa. Kwa nini utoke? Kwa sababu dini ni vitu vilijificha, vinyago ni miungu. Umasikini ulionao, sababu unazozipata ni hivyo vinyago. Vinyago vinataka kula, vinaweza vikawa vinakula afya yako. Nitawanyunyizia maji yaliyo safi, mtakuwa safi. Tamani kuwa safi. Inawezekana huko ulivyo ni kwa sababu ya hiyo dini, huko hivyo ulivyo ni kwa sababu ya huyo mtume, huko hivyo ulivyo ni kwa sababu ya huyo kiongozi. Yamkini ni baba yako. Ni kinyago gani unatamani kitoke? Kipi? Naomba nibebee maji hapa. Naomba wimbo wa kuabudu tafadhali. Kilemba hiki nitanyunyizia kwenye kilemba. Sijui sasa kama unatamani hivyo au vipi. Naomba maji makubwa tafadhali. Tukio hili kesho tutaendelea na hili tukio. Jumamosi nitamwaga mafuta hapo, utapita baada ya vinyago kutoka. Na mimi nakwambia hakuna huduma hii ya leo na kesho. Ikimpendeza Mungu, Jumapili tutapanga taratibu, lakini hakuna vinyago vitakavyokufuata. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Imani ni kuwa na uhakika. Fungua maji ya bwana, wewe vipi? Naomba uweke na mikono kwa sababu natamani ninyunyize pia na mikono yako.